Kwenye one on one interview leo siku ya Jumanne nipo na Marioo ambapo tunapiga story mbili tatu kujua mziki wake sasa hivi unaendaje. Karibu sana kwenye Clouds na hongera sana kwa kuchaguliwa na kupigiwa kura kwenye Fiesta 2019.
Asante sana, nashukuru sana.
Tukija kwenye mziki wako ambapo sasa hivi unafanya vizuri, management yako ni ipi?
Management yangu ni Hanscana Brand. Huko ndani kuna Hanscana, kuna na watu wengine tofauti tofauti, lakini ni kwa pamoja ni Hanscana Brand. Ni watu ambao nafanya nao kazi vizuri na nawashukuru kwa sababu support yao imekuwa ni kubwa na tunapendana kiukweli.
Okay.
Yeah.
Na kuna faida gani ambazo unazipata kupitia hiyo management?
Kwa sababu niko kiwandani kwanza, niko kwenye kiwanda cha video, kwa hiyo ma video muda wote. Kwa hiyo ngoma toka iko studio, director anaanza kusikia ngoma iko studio inavyoandikwa, kwa hiyo hata akija kutengeneza idea ya video anakuwa na vitu vingi tayari. Unajua watu wanavyosikia wimbo sometimes sio sawa na wewe ulichokiimba na ulichokimaanisha. Unaweza kukuta ulichokuwa umekimaanisha wewe, wao wamekichukua kwa asilimia chache sana kwa kufanyia kazi kwenye video. Lakini mtu atakapokuwa kwenye uandishi, unavyoandika, unavyoandaa, anajua kabisa aha, hii imezungumzia hivi. Yaani kwa undani wake iko hivi. Kwa hiyo lazima hata kwenye video idea yake inakuwa imeshiba kidogo.
Okay. Na nyimbo zako nyingi sana zinakuwa zinawashika watu, yani zinawakosha watu. Nani anakuandikia mashairi?
Mashairi naandika mwenyewe.
Kweli?
Yeah. Kweli.
Okay, na wimbo wa Raha ambapo kwamba video ilikuwa very simple but very nice. Lengo la kuwafikia mashabiki ilikuwa ni lipi?
Kwanza kabisa ni lengo lilikuwa ni kuvaa uhusika wa ile audio na yale maneno. Lakini unajua video na audio ni yani audio ina kazi sawa sawa na video. Isipokuwa tofauti wake ni kwamba audio watu wanasikiliza, lakini video watu wanaona. Kwa hiyo kulikuwa kuna kazi nyingine ya kufanya watu wakiona wanachokisikia. Kwa hiyo lengo ni kwamba watu waone walichokisikia na uhusika uvaliwe kwenye ile video, kwamba watu wanapendwa kweli, anakandwa, watu wameona mtu kakandwa mule, hujamuona kaogeshwa, mtu anapata raha, anaonekana pale mwanamke ametoka mara ya kwanza, amemdharau mwanaume huyu, akaenda kwa mwanaume mwingine, baadaye huko yule jamaa anakula bata nini, anapendwa, anadekezwa na vitu kama hivyo. Vitu vyote vimeonekana, na kwenye intro pale tumesikia kama kuna live fulani, lakini ile kiuhalisia ni kwamba jamaa tu alitumia akili yake akatengeneza akachora peke yake mtu mmoja. Yes, lakini ina sound kama live kweli, lakini sisi tukaona tulete uhalisia, tukaweka vyombo vya live kweli, tukapiga kweli pale. Yes, video imetoka vizuri na hakuna mtu ambaye amesema video hii sijaipenda hapa. Kila mtu amekubali na tunashukuru mapokezi yamekuwa ni makubwa sana.
Okay, na nyimbo yenyewe mashairi yake yanatokana na maisha yako mwenyewe binafsi?
Na hapana.
Umeimba tu.
Yeah, na nyimbo zangu nyingi au zote, karibia zote ninawaimbia tu watu. Na naangalia watu wangu wanataka nini nawaimbia, au mtaani kwao kinatokea nini, au uhalisia wa maisha unaendaje, ndio kitu ambacho mimi nakifanya. Ndio maana hata watu wanapenda. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, mapokezi yamekuwa ni mazito.
Na kitu gani kimebadilika hadi sasa hivi katika maisha yako baada ya kutoka kwenye mziki, sasa hivi unafanya vizuri?
Ni vitu vingi tukiachana na uhalisia tu wa maisha, tukiachana na mambo ya magari manini manini, lakini sasa hivi tuna heshima. Gari imekuwa kubwa, naweza nikaingia sehemu yoyote ambayo ilikuwa ina ugumu kidogo nikapata msaada na mambo mengine yakaendelea, naweza kusaidia familia yangu. Vitu vingi vimebadilika. Nafikiri hata anayenitazama anajua nini sasa hivi nafanya. Yeah.
Huu utakuwa ni mwaka wako wa pili kuwa katika jukwaa la Fiesta 2019 na umepata kura, umechaguliwa. Ni kitu gani ambacho utakuwa umekibadilisha kwa mwaka huu kwenye jukwaa la Fiesta?
Kitu ambacho kwanza natamani watu wajue ni kwamba Fiesta mwaka jana na mimi ndo niliomba nika perform. Lakini mwaka huu Fiesta imenihitaji nika perform. Kwa hiyo kuna vitu viwili tofauti. Mwaka huu kuna vitu vingi naenda kuwaonesha watu. Mimi kama sijawahi kufanya performance kwenye jukwaa la Fiesta. Yaani najiona mpya kabisa. Kwa hiyo kuna vitu vingi watu hawajaviona na watarajie vitu vingi sana. Kwanza niwashukuru watu wa Mwanza. Support imekuwa ni kubwa, wamenipendekeza kwa wingi sana. Kwa hiyo siwezi kuwaangusha, nimejiandaa vizuri sana. Tarehe 28 mapema sana pale.
Okay, leo kwenye kipindi cha XXL umetambulisha ngoma zako mbili, ya Uchungu na Anyenya. Na sijaona sababu ya wewe kutoa ngoma mbili kwa wakati mmoja. Nataka tusikilize vipi?
Unajua mimi Mwenyezi Mungu amesaidia, anafanya vizuri, watu wamenipokea vizuri na najua watu wanataka nini. Lakini na mimi pia najua natakiwa niende wapi. Sio, ushanielewa? Kwa hiyo hizo nyimbo mimi nilizofanya zote ni kwa ajili ya watu wanataka nini na mimi nataka kwenda wapi.
Sitaki kukosea point yoyote kati ya hivyo. Ndio maana nimetoa nyimbo mbili na naona nikitoa nyimbo mbili sidhani kama kuna tatizo lolote.
Litakuwa tatizo, tutasikiliza vipi?
Mtasikiliza kwa sababu ni vitu viwili tofauti kabisa. Yes, huko ukija kwenye Anyinya unaenda kwenye dunia nyingine tofauti. Alafu kwenye Uchungu unakuja dunia nyingine tofauti. Kwa hiyo lazima watu wasikilize. Na sio mara yangu ya kwanza kufanya hivi. Hata Chibonge na Ndosha pia nilitoa pamoja, lakini zote zimefanya vizuri sana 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 sana, na yote ni kwa sababu ya utofauti wa vile vitu, ladha kuanzia production, ideas mpaka melody na kila kitu ni tofauti kabisa. Yaani sawa sawa umesikiza kitu kingine hapo kusikiza kitu kingine. Yaani huhisi kama ni ladha moja. Huwezi kuhisi kama labda huyu ni msanii mmoja tu, si nyimbo ya Marioo tu peke yake, hapana. Yaani ni watu wengi tumeimba huko ndani japokuwa ni mimi peke yangu. Kwa hiyo kazi nzuri sana. Kwa mara ya kwanza nafanya production kwa Maneke na producer anaitwa Waida, hiyo ya Uchungu. Lakini hii nyingine kama kawa kama dawa, Black Boy kwenye beat, lakini mixing amefanya mixing killer ambaye ni Yankees. Watu enjoy. Nafikiri Anyinya nimewekea tayari video dance ya Anyinya iko YouTube, wanaweza wakatembelea kwenye page yangu ya Instagram ambayo ni Marioo_TZ, kwenye link pale kwenye bio kuna link ya video dance ya Anyinya, wanaweza wakaenda wakaona ngoma funny hivi la unajua tena levels baby.
Levels kabisa. Na tupo katika trend ya kwamba msanii lazima atoe ngoma na video at the same time, but wewe umetupa tu ngoma, video inakuja lini?
Kwanza mimi mara nyingi naamini sana kwenye audio zangu ninazozifanya. Kwa nini naamini kwenye audio? Ni kwa sababu ndio kitu ambacho kwa 100% nakifanya mimi mwenyewe. Tukiachana na production, yani kwenye kuandaa ile. Kwa sababu mimi mara nyingi pia huwa na arrange mwenyewe muziki kwamba bwana hapa atakaye hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo naamini audio kwa sababu ni kitu ambacho mimi nakifanya na kwenye mawazo yangu naamini ninachokifikiria watu wanakipenda sasa hivi. Kwa hiyo napenda kutanguliza audio sana sana kwenye nyimbo kama ya Uchungu, ni nyimbo ambazo kiukweli mimi napenda kutanguliza audio kwa sababu ni nyimbo ya kusikiliza sana. Lakini ya Nyinya ni naamini ni nyimbo ambayo nataka nitoe na video, lakini nimeamua kufanya tofauti kidogo, nimetoa video dance alafu video yake yenyewe official itakuja baadaye wiki mbili.